Rais Putin atatembelea mataifa mawili madogo ya zamani ya Usoviet katika bara Asia ya kati wiki hii, television ya taifa ya Russia iliripoti Jumapili. Hiyo itakuwa ni safari yake ya kwanza ya kiongozi huyo wa Russia kutoka nje ya nchi tangu kuamuru vikosi vyake vya kijeshi kuingia Ukraine. Kitendo hicho kilimsababishia Putin kukumbwa na hasira za kimataifa na hivyo kuwekewa vikwazo vikali vya kifedha na kisiasa kutoka nchi za magharibi. Jambo ambalo Putin anasema ni sababu ya kujenga uhusiano thabiti wa kibiashara na mataifa mengine yenye nguvu kama vile Uchina, India na Iran. Pavel Zarubin, mwandishi wa Kremlin wa kituo cha televisheni cha jimbo la Rossiya 1, alisema Putin atazuru Tajikistan na Turkmenistan na kisha kukutana na rais wa Indonesia Joko Widodo kwa mazungumzo huko Moscow. Huko Dushanbe, Putin atakutana na rais wa Tajikistan Emomali Rahmon, mshirika wa karibu wa Russia na mtawala aliyekaa muda mrefu zaidi katika jimbo la zamani la Usoviet. Mjini Ashgabat atahudhuria mkutano wa kilele wa mataifa ya Caspian, wakiwemo viongozi wa Azerbaijan, Kazakhstan, Iran na Turkmenistan, Zarubin alisema. Lakini pia Putin anapanga kuzuru mji wa Belarus wa Grodno mnamo Juni 30 na Julai 1 ili kushiriki katika kongamano na rais wa Belarus Alexander Lukashenko. Shirika la habari la RIA limeripoti likimnukuu spika wa baraza la juu la bunge la Russia akiambia television ya Belarus siku ya Jumapili. Safari ya mwisho ya Putin nje ya Russia ilikuwa ziara ya Beijing mapema Februari mwaka huu, ambapo yeye na rais wa China Xi Jinping walizindua makubaliano ya urafiki yasiyo na kikomo, kabla ya wote kuhudhuria sherehe za ufunguzi wa michezo ya majira ya baridi ya Olympic.